Naitwa Walda, ni mzazi wa watoto wanne ambao katika hao wanne ni watatu ni mapacha. Niko hapa kwa ajili ya kutetea haki za watoto wangu.
Ulizana nani?
Nilizaa na baba wa watoto wangu ambaye alikuwa ni mume wangu.
Okay. Nini kikatokea sasa mpaka tunakuona uko hapa leo?
Tulitengana baada ya kupata mwanamke mwingine akawa ameoa. Kwa hiyo huku huduma akawa hatoi za watoto.
Wewe alikuwa mliachana au kwa hujaolewa?
Nilikuwa nishaolewa.
Kila kujaribu kufuatilia stahiki zako, nini kinatokea? Na umeshajaribu kufuatilia stahiki zako?
Nilishai kufuatilia, lakini ushirikiano ukawa hamna kutokana na yeye mwenyewe yule mzazi mwenzangu. Yaani anatumia kwamba mwanasheria ndo atamsaidia zaidi kuliko mtu mwingine yoyote. Kwa hata kama nikienda kokote hamna msaada wote nitakaopata. Ndio nikaamua kuja huku sasa hivi.
Kivipi yani unavyosema mwanasheria ndo amekuwa akisimama mbele?
Mwanasheria wake anasema ndo atamsimamia. Yaani niende kokote napotaka kwenda, lakini mwanasheria ndo atamsimamia.
Labda wakati mnaachana na mpaka kufikia stage hiyo ya kukataa kulea watoto wake, nini kilitokea sasa?
Hakuna zaidi. Yaani ninachokumbuka zaidi baada ya kuoa huyo mke mwingine ndio mabadiliko yalipoanza. Lakini hamna kitu chochote kama tumegombana au nini, hakuna.
Ulikuwa unakaa naye wapi?
Nilikuwa naishi naye Kariakoo.
So umekuja hapa kwa mkuu wa mkoa, nini ombi lako labda, nini unataka sasa?
Ombi langu au ninachokitaka ni huduma za watoto. Ajue jukumu lake kuhusu watoto wake. Ndio ninachokihitaji.
Ni muda gani kutoka mwachane?
Mwaka na miezi 6 inafika.
Na kwa wakati huo wote wewe ndio umekuwa ukiwatunza au na yeye alikuwa anachangia kwa namna moja nyingine?
Alikuwa anachangia kwa kiasi fulani.
Lakini akitoshelezi ama
Akitoshelezi kwa sababu mpaka mwanze kukumbushana, mwanze kuvutana, umpige simu, saa nyingine apokee, saa nyingine asipokee. Kwa hiyo inakuwa ni mtihani kwangu, yeye anakuwa hajui yani jukumu lake nini afanye kwa watoto wake, mpaka nianze kumkumbusha au kumtafuta. Na saa nyingine ukimtafuta ndo kama hivyo simu anazima.
ni mume wake ni nani labda? Unaweza kumtaja?
Anaitwa Ali Mshare.
Mfanya biashara ama wapi?
Ni mfanya biashara. Yupo Kariakoo pale na showroom yake.
Okay. Kwa hiyo kupitia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na hii kampeni yake ya kuwasaidia hawa mama ambao wametelekezwa na watoto, wewe una wito gani sasa kwa mkuu na wadau wengine pamoja na mume wako?
Yaani vipi?
Una wito gani sasa kutokana na hii kampeni kwa wadau pamoja na mume wako kwa ujumla?
Haswa zaidi, yani kwa naomba kwa wanaume wajitambue na wajielewe kuhusu watoto wao. Yaani wasiwatelekeze.
Asante.
Na.